Mwokozi wangu Jehova.
Hakuna wa kufanana, Mwokozi wangu Jehova.
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Kama naamini Yesu yuko hapa, unaweza kuchangamka zaidi. Unapoendelea kufungua moyo wako, Mungu anaendelea kukuhudumia. Haleluya. Fungua moyo wako. Maana siku ya leo ni siku ya tofauti kwako. Hakuna siku nyingine kama siku ya leo. Sijaona waliomwona Bwana Yesu. Changamka wewe mbele za Bwana. Mchezee Bwana Yesu. Ukakuendelea kwa gharama wewe. Cheza kwa Yesu wewe. Mchezee Bwana. Bwana, wako watu ni wagonjwa hawezi kumsifu Mungu. Wako watu wamewekea viwete. Wewe ni nani usimsifu Mungu? Daudi alimsifu Mungu. Wewe ni nani usimsifu? Yesu yuko hapa, haleluya. Apendeze juu ya maisha yako siku ya leo. Bwana apendeze juu ya maisha yako, haleluya. Tunamsifu Mungu aliye roho. Endelea kufungua moyo wako. Tumemwona Yesu aliyeniponya magonjwa. Nilikuwa silali mimi, nikaingia mahali hapa. Yesu akanipa haki ya kupata usingizi, haleluya. Sijasikia mama kigelegele.
Namna hiyo tumsifu Bwana. Haleluya. Hakuna mwingine kusifu.
Uliyetenda wakati ule na hapa leo, na hapa leo,
Tuseme nini mbele zako? Tuseme nini mbele zako Bwana? Wewe unastahili Bwana, wewe unastahili Bwana, sifa na utukufu Mungu unastahili kupewa, sifa na utukufu Bwana unastahili kupewa, Pokea sifa zetu, pokea sifa zetu, pokea sifa zetu,
Pokea sifa zetu.
Mbele zako Bwana,
Ningekuwa wapi leo? Kama sio wewe, ningekuwa wapi leo? Ningeitwa nani? Ningeitwa nani? Naitwa mwanao leo, naitwa mwanao leo, naitwa mtakatifu leo. Naambiwa nimeokoka kwa sababu yako. Kama sio wewe, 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 maisha yangu ni nini? Maisha yangu Bwana yangelikuwa wapi? Ningekuwa wapi leo?
Tuguse Yesu, tunahitaji msaada wako, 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 tunahitaji msaada wako. Wale wengine wanapoinua, wale wengine wanapopigania, wale wengine wanapobariki, hata sisi Mungu katukumbuke, hata sisi Bwana ukatukumbuke, hata sisi Bwana ukatukumbuke, hata sisi Bwana ukatukumbuke, hata sisi Mungu ukatuwezeshe. Baba, tupe nguvu ya kushinda, Yesu tupe nguvu ya kushinda, Yesu tupe nguvu ya kushinda, ukatutenge mbali na ulimwengu dunia, ukatutenge mbali na kila ulimwengu, tutenge mbali na kila dhambi za dunia, tutenge mbali na kila dhambi za dunia, tutenge mbali Bwana, tutenge mbali Bwana, tutenge mbali Bwana, tutenge mbali Yesu. Tunakuita leo, tunakuita leo Bwana, wewe tunakuhitaji leo Bwana, wewe tupende, tunakuhitaji leo Bwana, wewe tupende, tunakuhitaji leo Bwana, wewe tupende, tunakuhitaji leo Bwana.
Uinuliwa zaidi, uinuliwe zaidi Bwana, uinuliwe zaidi Bwana, zaidi Bwana,
Hata kabla ulitupenda hata kabla tujauona uso ulitupenda na kutupenda pale tunapopita Mungu na tayari kutujibu, pale tunapotengwa na kutujibu.
zaidi ya fahamu zetu,
Yesu, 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 tunakuita Bwana, tunakuita Bwana, tunakuita Bwana. Wakati tunaelekea mwisho wa mwaka, Shetani amejiandaa kumeza watu, Shetani amejiandaa kumwaga damu za watu, Shetani amejiandaa kuwateka watu. E Mungu tuhurumie, Bwana tuhurumie, Yesu tuhurumie, Yesu tuhurumie. Ni nani mwingine wa kututetea? Ni nani mwingine wa kutuhurumia? Nani mwingine wa kutushika? Ni nani mwingine wa kuzuia? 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 Hayupo zaidi yako, hayupo zaidi yako, hayupo zaidi yako Baba Yesu. Tusaidie Bwana, tusaidie Yesu. Wenyewe tunashindwa, kwa akili zetu tunashindwa, kwa nguvu zetu tunashindwa, kwa akili zetu tunashindwa, hata tutumie ujanja gani tunashindwa, lakini Mungu ukiwa pamoja nasi tutashinda. Yesu ukiwa pamoja nasi tutashinda. Yesu ukiwa pamoja nasi tunashinda. Yesu, tunakuita wewe,
Bila wewe Bwana, hatuwezi bila wewe Bwana, hatuwezi bila wewe Bwana, hatuwezi bila uwepo wako,
Baba Baba tuwezeshe. Magonjwa ni hatari juu yetu, magonjwa yamekuwa ni sumu juu yetu, magonjwa yamekuwa ni sumu juu yetu.
hatuwezi kuendelea, hatuwezi hatuwezi kusogea, hatuwezi bila
Baba, tukimbilie wapi? Tukimbilie wapi?
Tusaidie, Baba, tusaidie, tusaidie, Baba, tusaidie. Hata mchungaji wetu ukamsaidie, ukamsaidie, hata kumweka Bwana, ulimweka Bwana, ili aweze kutuongoza, lakini bado anahitaji msaada wako, anahitaji rehema zako. Tazama Bwana, uko kwenye masomo, anahitaji Bwana, anahitaji mavazi, anahitaji kupendeza. Yesu, Baba, Yesu, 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 tusaidie, Yesu, tusaidie, Bwana, tusaidie, Yesu, Baba, ushinde wewe uwezaye, wewe mwenye nguvu, wewe utawalaye, wewe utoshaye, kasakadaka kipo.
Wema wake Mungu ni wa ajabu sana kwa wanadamu wote. Huruma yake Makofi na vigelegele, haleluya.
Kabisa tutakwenda kumwangalia mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu na zile kazi ambazo Mungu alimtumia, na tuone uhitaji wa hii nguvu katika kila mmoja mmoja. Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Sasa nisome maandiko matakatifu katika kile kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 41 mstari wa 38 mpaka ule mstari wa 45. Biblia inasema, Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Unaweza ukanisaidia kurudia maneno haya? Farao akawaambia,
Farao akawaambia,
Farao akawaambia,
Farao akawaambia,
Farao akawaambia watu wake,
Farao akawaambia watu wake,
tupate wapi mtu kama huyu
pate wapi mtu kama huyu
mwenye roho ya Mungu ndani yake?
mwenye roho ya Mungu ndani yake,
Mwenye roho ya Mungu ndani yake.
mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake na muhuri mkononi mwake, akatia mkononi mwa Yusufu. Kamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo. Na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo wakamweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Farao akamuita Yusufu Safenathi Panea, akamuoza Asenathi. Huyu ni Asenathi binti Potifera kuhani wa Oni kuwa mkewe. Yusufu akaenda huku na huko katika nchi yote ya Misri. Baba, ulibariki neno lako. Nasimama mtumwa wako mbele za watakatifu wako. Ninaomba wafikishie ujumbe sawasawa na maana uliyoikusudia. Neno lako liponye sawasawa na ahadi kwamba ulituma neno lako likawaponya watu na kuwatoa kwenye maangamizi yao. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen. Basi nimeshaliombea neno na nisome maandiko mengine sasa. Some maandiko tuyaandike moja kwa moja. Andika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 mpaka wa 6. Nimesema kitabu gani? Naona watumishi wa Mungu kwamba kuna mtihani. Yaani watu wote wameniambia Wakorinto wa kwanza. Hivyo tu tumemaliza. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 mpaka wa 6. Kitu ninachoenda kukifanya hapo, nataka uelewe jambo moja katika maandiko haya kwamba kalama za Roho Mtakatifu hutufanya tuwe na nguvu kama Yesu katika kutenda. Kalama za Roho Mtakatifu hutufanya tuwe na nguvu kama Yesu. Kwa sababu Yesu alihubiri kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Aha. Roho, nani, karama za Roho Mtakatifu hutufanya tuwe kama Yesu katika nguvu. Amen. Hutufanya tuwe Yesu kama Yesu katika Kwa hiyo kanisa la watu waliookolewa linadhihirisha zile nguvu za Mungu kama Yesu alivyodhihirisha nguvu za Mungu kwa njia ya karama. Tunadhihirisha nguvu za Mungu kwa njia ya nini? Ya karama, uponyaji, miujiza, kunena kwa lugha, kufufua wafu, neno la hekima, neno la maarifa. Hii ni hali ya Yesu mwenyewe. Hii ni hali iliyokuwa ndani ya Yesu mwenyewe. Kwa hiyo karama za Roho hutufanya tuwe kama Yesu katika nguvu. Hebu rudia maneno haya. Sema karama za Roho hutufanya tuwe kama Yesu
Alama za Roho fanya tuwe kama Yesu katika nguvu, katika nguvu.
katika nguvu. Katika nguvu. Karama za Roho hutufanya tuwe kama Yesu katika nguvu.
Alama za Roho fanya tuwe kama Yesu katika nguvu.
Nasoma maandiko yale niliyowaambia. Basi pana tofauti za karama, bali Roho atendaye ni yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ndiye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Huu mbona mwingine unanishawishi wa saba. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kumbe ni wa muhimu. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa katika Roho huyo huyo. Maandiko hayo mnayafahamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Pana tofauti za kutenda, lakini anayetupa ile hali ya kutenda ni nani? Ni Roho huyo huyo. Mimi ni mchungaji. Sunday school tulikuwa tuna mwinjilisti ambaye ni mzee wa kanisa, amelinena neno lililopakwa mafuta na Roho huyo huyo. Na mimi ninahubiri, nimepakwa mafuta na Roho huyo huyo. Mwingine anaweza akafufua watu katika Roho huyo huyo. Mwingine anaweza akapewa neno la hekima, anaongoza kanisa. Au mnakuta pale ambapo mmekwama mjui mfanyeje, yani kanatokea kamama kamoja pale kanasema, lakini watumishi wa Mungu, kabla hamjafanya hivi, mnaonaje tungefanya hivi? Tena kweli ni neno la hekima. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Roho, karama za Roho hutufanya tuwe na nguvu kama Yesu. Ndio maana Yesu akasema hivi, mtu akiniamini anaweza kutenda ishara kubwa kuliko hizi mimi ninazo zitenda. Kumbe unaweza kufufua wafu wengi, unaweza kuhubiri watu wengi wakaokoka, unaweza ukaponya watu wengi, unaweza ukawabariki watu wengi, unaweza ukawavutia watu wengi, unaweza yani watu wakikuona yani wanaona amani, mama fulani yupo, basi kama mama fulani yupo na mimi naenda. Yani watu wanaenda kwa sababu wanaona mama fulani yupo, wana amani, ni kama Yesu wao. Bwana asifiwe. Kabla hawajafanya maamuzi wanasema muulizeni baba fulani kwanza. Kwanza baba fulani anasema, kwanza mchungaji mwenyewe anasemaje katika hili? Tukamuuliza mchungaji, kwani mchungaji mwenyewe anasemaje? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana anasema, aha, kama mchungaji amesema hivi, na mimi ndo nilikuwa nafikiria hivyo hivyo, kumbe katika roho huyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna muujiza ambao huwa mama mchungaji anao. Muujiza ambao mama mchungaji anao kwenye maisha yake, pengine hajui, lakini nishawahi kulisema hapa na pengine huwa ninaliongea kwa wachungaji. Yeye huwa alipewa karama ya ufunuo. Bwana asifiwe. Ana karama ya ufunuo. Naweza nikaja na mara nyingi huwa namhadisia vitu vyangu. Unaenda na kwamba nataka kufanya na nasema hapo. Hapa. Mimi naona ungefanya hivi, ungefanya hivi. Lakini hapa hufiki mbali. Hata kabla sijamjua nilikuwa najua kama vile anapinga mambo yangu. Unaenda unafika mbele vinagota, unamwambia basi nilikwambia.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Huwa na karama ya ufunuo, lakini pia huwa na neno lingine la pili, huwa na karama ya maarifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ana karama ya maarifa. Maarifa anapewa hekima ya jambo lifanyikeje, yaani linafunuliwa alafu lifanyikeje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ukienda ukiliombea unashangaa linaenda hivyo, na wewe una kitu kingine. Kwa hiyo kuna kitu hapo ninapoenda mbele hapo, kabla sijaanza kuhubiri, kuna tunda la Roho. Amen. Tunda la nini? Tunda la Roho linatufanya tuwe kama Yesu katika tabia. Karama za Roho zinatufanya tuwe na kama Yesu katika nguvu. Tunda la Roho ni maisha kamilifu ya mtu aliyeokoka anayeenda mbinguni. Ni tunda la Roho. Hukwepi. Bwana asifiwe. Nasema hivi, tunda la Roho ni maisha makamilifu ya Mkristo aliyeokoka. Kwa hiyo tunda la Roho linatufanya tuwe kama Yesu katika tabia, uongeaji wa Yesu, uvaaji wa Yesu, mwenendo wa Yesu, hekima ya Yesu, kuongea kama Yesu, kuishi kama Yesu, ibada kama Yesu, matoleo kama Yesu, mikesha kama Yesu. Ningekuwa Karagwe watu wangesema amina kubwa. Sema tena amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimesema kwamba karama za Roho huwa zinafanyaje? Simrudie. Karama za Roho zinatufanyaje? Zinatufanya tuwe kama Yesu katika nguvu. Tunda la Roho linafanyaje?
Kama Yesu tabia.
Aha. Sasa kwa sababu karama za Roho ni zawadi kutoka kwa Mungu, na kila mmoja, na kuna karama mbalimbali, na kila mmoja amepewa karama kwa aina yake. Lengo ni ili sisi kufaidiana. Kufanyaje? Sio kusaidiana, kufaidiana. Yaani umepewa hii kwa faida yako na kwa faida yako, nimepewa hii kwa faida yako na kwa faida yako, na huyo amepewa hiki kwa faida yake na kwa faida. Kufaidiana.
Amen.
Sasa changamoto inakuja, karama za Roho inapoachiliwa, mtu anapewa karama ya ufunuo, yani kufahamishwa mambo ambayo yanaendelea ndani ya kanisa wakati wengine hawajui. Unapewa maisha ya mtu. Unapewa maisha ya mtu kabisa kwamba huyu mtu sio mwaminifu mbele za Mungu, hajaokoka chochote. Kwa nini Roho Mtakatifu anakuambia? Anakuambia ili umuombee, ili ile karama ichukue nguvu ya kumbadilisha. Amen.
Amen.
Sasa wewe sio tunaanza kwa hawajaokoka bwana. Unaona anaimba nini? Hajaokoka chochote. Sasa Mungu anakufunulia ili iweje? Ili tufaidiane. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anakuonyesha madhaifu ya wengine ili uyajue, ili umsaidie, ili umshauri, ili umuombee, ili tufaidiane, ili Yesu aje akae kwetu, ili tuungamanishwe, ili tushikamanishwe, ili tuwe mwili mmoja, ili tutakaswe, ili mvua ya baraka ya Roho inaponyesha inatunyesherezea wote, tunahubiri pamoja, tunaokolewa pamoja, tunaneemeshwa pamoja, tunaenda mbingu moja. Haleluya. Na Mungu anapotutazama hatutazami kama sisi tunavyotazamana. Sisi tunatazamana kwa viwango vyetu vya kiroho. Huyu ana mapungufu haya, huyu ana mapungufu haya, lakini Mungu anapotutazama anaona wote tumepungukiwa na neema, tumepungukiwa na utukufu, tunahitaji neema. Na huyu mwenye neema kakashoyoyo, yeye anatembea anajiona ni bora kwa wengine, kumbe anahitaji neema zaidi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kama Mungu akisema na wewe maisha ya watu, halafu hujui kuyapeleka mbele za Mungu, Mungu hakusemeshi tena, anachagua mtu mwingine ambaye ataweza kuwa na kifua. Haleluya. Hebu jipige pige kifua chako hivi. Hebu sema wewe kifua una kifua. Amekwambiaje?
Anacho. Wewe kwa vile ni wewe mwenyewe. Leo ukukuta hauna. Ukisikia kajambo mbio unatafuta boda boda jamani mpaka hapa. Ninakusubiri muda mrefu. Unahangaika boda boda mpaka unamwambia lakini boda nimekuita leo, mimi hela leo ya kukulipa sina. Unipeleke Katoma kule ndani ndani hivi. Kuna mama nani yule mama Margarita. Unafika kwa Margarita. Margarita, ngoja nikwambie nilichokiona. Nikaonyeshwa usiku kwa mama fulani, nakwambia. Yaani nakwambia Margarita. Yaani nakwambia nilimuona ana mapembe hivi, ana mapembe alafu ana kamdomo karefu. Na Margarita anasema ehe, anavyojifanyaga anaomba sasa, anavyojifanyaga anaimba, kumbe ana mapembe. Haleluya! Wakati mwingine ni mapepo yamekudanganya au ni ukweli Mungu anataka umsaidie mtu. Sema tena amen. Tumepewa ufunuo kwa sehemu ili kufaidiana. Somo linazungumzia habari za Roho Mtakatifu. Mtu aliyeokoka huwezi ukamtenga na Roho Mtakatifu. Mtu aliyeokoka huwezi ukamtenga na kunena kwa lugha. Mtu aliyeokoka huwezi ukamtenga, maana huku ndiko tunakopata nguvu ya kuwa kama Yesu katika tabia, ya kuwa kama Yesu katika nguvu. Bwana asifiwe. Ninawezaje kumfahamu huyu mtu amejazwa Roho Mtakatifu? Jambo la kwanza ni tabia ya nje. Tabia ya nje. Alipokuwa akiwa hajaokoka alikuwa anapita kwetu, anatembea, anatembea, anatembea. Utafikiri kuna baada ya kuokoka hata kuvaa kwake kumebadilika, hata kutembea kwake, yani anatembea kama Mtakatifu Josephina Batushabire. Yani unaangalia, unaona kuna mabadiliko. Haleluya! Watakatifu wapendwao waseme amen, haleluya. Mpe Yesu makofi yenye afya. Lazima kila mmoja awe na shauku na kiu ya kujaa nguvu za Mungu. Bila kujaa hautajatenda mapenzi ya Mungu. Bila kujaa hauwezi ukaupenda wokovu. Bila kujaa hauwezi kuimba. Bila kujaa hauwezi ukatoka Karagwe ukasema kwanza nina kiu nifike kanisani. Kinachokusukuma ufike kanisani ni nini? Umesema una mambo yako, kuna mahali unaenda, kuna roho inataka mahusiano, unataka uongee na Mungu. Sema amen, haleluya. Sema amen, haleluya. Nasikia naanza kuhubiri kwa viwango vya roho. Na kuambukiza upako, ujae ufurike, ujae uongezeke, ujae ubadilishwe, ujae uinuliwe, ujae, ujae, ujae ufurike. Hela haitoki bila uwezo wa Roho. Sema amen. Sema tena amen. Uweza wa Roho Mtakatifu ukiwa ndani yetu, zile vipawa, zile karama. Anayeniona mimi amemuona Yesu, anayeniona mimi amemuona Roho Mtakatifu. Maana anasema yeye na Baba na Roho watakuja watakaa ndani yangu na kufanya makao. Roho Mtakatifu afanye makao ndani yako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu afanye makao ndani yako. Hamjui ya kwa nini imekuwa hekalu la Mungu na kwa Roho ya Mungu anakaa ndani yenu. Mtu akiliharibu hekalu hilo, Mungu atamharibu mtu huyo. Na wewe ukijichanganya kuliharibu hekalu la Mungu, Mungu atakushughulikia, atakuharibu, atakuchakaza. Acha sasa, mtu akinigusa Mungu atamharibu mtu huyo, hata wewe. Ukiliharibu ndio shetani atakuchakaza, yani atakupiga danadana, yani anapiga za hapa, anapiga za hapa, anapiga, anakupiga na hapa, anazungusha na mguu, anakurusha na hapa, anakupigia na huku. Tukikutafuta fulani uko wapi? Majaribu yanachoma kama moto. Mkweli danadana. Na shetani anashuti kali, akikupiga unatoka hapa unaangukia Katoma. Alafu unakutana na pepo makata anakuambia huyo tena. Yaani utakuwa yani no uzima, sema kuuzima. Roho Mtakatifu.
Unaona, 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 unaona kama Mungu anavyoona. Yesu akasema, unajiona uko tajiri lakini uko maskini. Heri ungekuja kwangu ununue dawa ya macho. Neno la Mungu ni dawa ya macho. Neno la Mungu ni dawa ya macho. Tunaona kwa macho ya nyama, tunaona kwa macho ya roho. Hatuendi gizani, tunatembea katika neno lake. Mtu mmoja peke yake aseme amen, amen. Haleluya. Sema tena amen. Sema amina. Sema amina, amina. Haleluya. Neno lako ni taa ya miguu yangu. Umewasha taa, giza lipo, umewasha taa. Haujikwai maana taa imewaka. Taa ikawake kwenye maisha yako. Taa iwake kwenye biashara yako. Neno ambalo ni taa liwake kwa watoto wako. Usitembee gizani, ulibebe neno. Usitembee gizani, tembea katika neno, tembea katika neno, tembea katika mwanga. Biblia inasema hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, hawa wanataja mafuta, hawa wanataja sabuni, hawa wanataja chumvi, hawa wanataja mifagio. Sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wakati wameanguka, sisi tunainuka na kusimama, tunaendelea mbele. Mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Neno lako nimeliweka moyoni mwangu, nisikutende dhambi, nisikutende dhambi, nisikutende dhambi, nisikutende dhambi, nisikutende dhambi, nisikutende dhambi. Neno lako nimeliweka, nimeliweka. Nami ninatangaza leo neno la Bwana lisiondoke kinywani mwako. Natangaza leo neno la Bwana lisiondoke nyumbani mwako, lisiondoke kwa watoto wako, lisiondoke, lisiondoke. Upate kuyatafakari, kuyatafakari maneno yake mchana na usiku, maana ndivyo utakavyostawi sana. Utastawi kidogo, utakapostawi kidogo, utakapostawi sana, na ndivyo utakapoifanikisha njia yako. Njia yako ifanikiwe katika jina la Yesu. Masomo yako ifanikiwe katika jina la Yesu. Nyumba yako ifanikiwe katika jina la Yesu. Kazi yako ifanikiwe. Hata na mimi Uganda ninakoenda huko, na mimi nikafanikiwe, na nyinyi ninaowaacha, na nyinyi mfanikiwe. Fanikiwa kwenye huduma, fanikiwa kwenye vipawa, fanikiwa kazini, fanikiwa nyumbani, fanikiwa binti, fanikiwa kijana, fanikiwa mama, fanikiwa mipango, fanikiwa maono, fanikiwa wokovu. Usikwame na ahadi ya Mungu, wala hakuna mtu awaye yoyote atakayesimama mbele zako. Hakuna mtu yeyote atakayesimama kuzuia. Mungu atamsomba kama mafuriko, maana una nguvu za Yesu, una tabia ya Yesu, una Roho Mtakatifu, una Mungu mwenyewe, na wewe ni hekalu la Mungu. Unapotembea ni nyumba ya Mungu inatembea. Ni nyumba ya Mungu inatembea, ni mamlaka ya Mungu inatembea, ni mbingu zinatembea. Kaa kwenye Biblia mpendwa, kaa kwenye neno mpendwa, kaa kwenye maombi mpendwa, kaa kwenye wokovu mpendwa, kaa kwenye neno. Neno la Mungu ni yote katika yote, kwa sababu neno ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe, ni Roho mwenyewe, ni Yesu mwenyewe, ndiye aliyekuumba, na hilo neno tutakaa nalo milele kwa Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Wagalatia sura ya 5 mstari wa 20 mpaka 24 inasema tunda la Roho ni upendo, ni uvumilivu, ni utu wema, ni fadhili, ni kiasi, ni yaani ni vyote haya hapo. Huwezi ukawa mvumilivu kama Yesu alipelekwa machinjioni, ana uwezo. Siku ile wanataka kumkamata, walipompigania anasema naweza kumwagizia Baba akanipa vikosi 12 vya majeshi ya mbinguni, ila waache tu hawa. Akakubali nguvu zake zitekwe, akakubali ateswe na wenye dhambi, akawa mnyenyekevu. Biblia inasema naam, hata mauti ya msalaba. Mnyenyekevu. Biblia inasema alipelekwa kama kondoo apelekwavyo machinjioni. Alinyamaza kama kondoo akatwapo manyoya.
Amenyamaza tu, anachinja chwa, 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 chwa. Anajua damu yake ikimwagika. Kabla hajakata kauli akasema imekwisha. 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 Kwa kila atakayemwangalia Yesu, imekwisha. Kwa kila atakayemtumaini, imekwisha. Mtegemee Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako umkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Wanaoamini peke yao tu waseme amen, haleluya. Sema tena amen. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya maisha yako anakufanya uwe wa pekee, anakufanya uwe wa tofauti. Farao alikuwa na watu wanaheshimiwa. Farao alikuwa ana watu wana nguvu. Farao alikuwa na wasomi. Farao alikuwa na waganga. Farao alikuwa na wachawi. Farao alikuwa na wasihiri. Farao alikuwa na wasoma nyota. Alikuwa na nguvu zote za ulimwengu, na yeye mwenyewe alikuwa na nguvu kwa sababu taifa la Misri liliongozwa chini ya utawala wa kichawi na mamlaka ya miungu. Haleluya! Mungu mkubwa akiwa Mungu nyoka. Ili Mungu aonyeshe nguvu zake, alishinda kwanza nyoka za Misri kwa kutumia nyoka ya Musa iliyokuwa kwenye mti. Mungu atawashinda maadui. Atawashinda maadui zako. Atawashinda maadui zako. Atawashinda mchana kweupe. Watasema huyu hatumuwezi kwa sababu ni mchawi, kwa sababu ana nyoka kubwa kuliko ile tuliyo nayo. Lakini Mungu hatatumia nyoka. Huo ulikuwa ni mfano kipindi hicho. Leo tunaye Yesu. Leo tunaye Yesu. Leo tunaye Yesu. Haleluya. Farao ameota ndoto kama mnavyofahamu. Wale ng'ombe waliokonda wakala masuke, walipomaliza kuyala wakaja ng'ombe wengine wanene wakaliwa na ng'ombe waliokonda. Amen. Farao kichwa kimemchanganya, hajui kitu gani kifanyike. Bwana asifiwe. Siwezi kuanzia habari za Yusufu, wengi mnafahamu hapa habari za Yusufu, lakini nataka kumchukua Yusufu kama mtu aliyekuwa na roho ya Mungu ndani yake. Tumesema Roho Mtakatifu ni roho wa Yesu, ni roho wa Mungu. Tumesoma maandiko kipindi chote ambacho nimekuwa nikisoma pamoja na kazi zake. Kinachomtofautisha Yusufu katika nchi ya Misri ni ile roho iliyomo ndani yake. Kitakachokutofautisha ule mtaa unapoishi ni yule Yesu aliyemo ndani yako. Kitakachokutofautisha pale ofisini ni yule Yesu aliyemo ndani yako. Kitakachokutofautisha kila utakapopakanyaga ili ufanikiwe ni yule Yesu aliyemo ndani yako. Atakutambulisha. Atakutambulisha. Biblia inasema ujapopita ujue ni ya kitambo, lakini majaribu unaweza kuyapitia. Unaweza ukakosa njaa, ukakosa chakula na Yesu naye. Unaweza ukapigwa viboko, unashangaa wanakupiga kwa ajili ya Yesu, lakini na Yesu naye. Yesu usimweke chini kwa sababu ya jaribu. Usinyamaze kwa habari ya Yesu kwa sababu ya changamoto unayoipitia. Pale pale unapojaribiwa yupo. Anasema hivi, mjaribiwapo msitende dhambi. Kumbe mnaweza kujaribiwa. Anamwambia Yakobo, ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Huyu anasema sitaogopa. Anasema ujapopita kwenye maji mengi sitakugharikisha. Kumbe kuna kipindi atapita kwenye majaribu, lakini Mungu atasimamia asigharikishwe, ili akivuka ng'ambo aseme nimemuona Bwana, atangaze fadhili za Bwana. Nasema katika hilo unalolipitia utavuka ng'ambo na utatangaza fadhili za Bwana. Utasema nimemuona Bwana, na kupitia hilo jaribu na wewe utawaimarisha wengine. Utawaambia habari za Mungu uliyekutana naye kupitia hilo. Lazaro amefariki. Yesu anaambiwa Lazaro amekufa. Anasema ugonjwa huu sio wa mauti. Anaumwa, anakataa kwenda wakati anaumwa. Anasema ugonjwa huu sio wa mauti. Alafu mpaka Lazaro ameshakufa wamezika. Yesu anasema nilishawahi kusema huu ugonjwa sio wa kifo. Jamani, mbona ameshakufa? Najua utamfufua siku ya mwisho. Anasema si nilikwambia wewe ukiamini utayaona makuu. Ndio Bwana, naamini utamfufua siku ya mwisho. Achana na mambo ya siku ya mwisho. Muujiza wako ni leo leo. Ninakwenda kutenda jambo jipya leo leo. Nakwenda kufufua leo leo, sio kiama. Nionyeshe mmemweka wapi, nionyeshe yuko wapi. Kuna watu tukianza maombi wataonyesha tatizo, Na hili Yesu anaanza msako, anauliza liko wapi, anauliza liko wapi. Akiligusa Yesu lazima Lazaro ainuke tena. Sema tena amen, haleluya. Farao alipoletewa Yusufu akamtafsiria ndoto. Farao akasema, tumpate wapi mtu kama huyu mwenye nini? Mwenye nini? Wenyewe mnakosea. Mwenye nini? Sio kweli. Mwenye nini? Ambaye Mungu anakaa ndani yake. Wewe amebadilisha, unaweza ukakuta anaanza kupatia. Mwenye nini? Hapana, mwenye chumvi ya upako ndani yake. Chumvi inasaidia, si ndio? Mwenye nini? Mwenye mfagio wa upako ndani yake. Wewe hujui bana Biblia. Tumpate wapi mtu kama huyu mwenye mafuta ya upako ndani yake? Nyie Biblia mnaigeuza. Ambaye ana nini? Ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Amen.
Amen.
Anakaa ndani yake. Sasa kanisani tutampata wapi huyu? Sijui, eti mama mchungaji, mimi sijui tumpate wapi mtu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Tupate wapi mama mchungaji ambaye Roho ya Mungu anakaa ndani yake? Tupate wapi? Eti tupate wapi kijana Keremezi? Tupate wapi kijana Yusufu akiwa na miaka midogo sana kama wewe hapo, pengine unamzidi umri. Tupate wapi Keremesi ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Mnaweza mkawa mko hapa mnasubiria kwamba Mungu atawatumia watu wenye mizizi mikubwa mpaka hapa, wenye mvi, wenye vitambi. Kumbe Mungu anatafuta mtu hapa katikati yetu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake, ili huyu mtu alete suluhisho la jambo Bukoba, ili abarikiwe. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka mtu hapa ambaye akiisha kumtumia kwenye mambo ambayo watu wanaona ni ya kawaida kwamba tulime, tulime, tuweke gara, tuweke nini, halafu tuweke chakula. Mungu anataka hii akili ya mtu anayekaa hapa ambaye anajua kwamba baada ya ibada kuna watu watakunywa chai, itengenezwe hoteli na liandazi likubwa, halafu lile liandazi liuzwe 100 100, halafu huyu mtu alete suluhisho kanisani, watu baada ya ibada wanakunywa chai kwa hela zao wenyewe. Tumpate wapi mtu kama huyu? Haleluya! Tumpate wapi? Tumpate wapi mwanamke kama huyu mwenye suluhisho la familia yake, mwenye suluhisho la mwanaume huyu ambaye amekataa kuokoka, ambaye analeta vurugu kwenye familia? Tupate wapi mtu kama huyu? Bwana asifiwe. Kinachokuzoesha ni nini? Ni stress tu. Weka neno la Yesu ndani yako. Mwambie Bwana nipiganie. Mwambie Bwana namtaka huyu mume. Mwambie Bwana naomba ubadilishe. Naomba Bwana umtulize. Lakini sasa tumpate wapi mwanamke kama wewe? Ni wanaume msije mkafikiri nawapa dini. Nikikukamata. Bwana sio mmeokoka. Amen. Nazungumzia wale ambao walikuwa hawajaokoka. Lakini angalia huyu bibi hajaokoka na hana stress na ameishi miaka 120. Macho yake yanaona, anakula chakula, anaongea, mwili umeendelea kupungua nguvu kwa sababu ya uzee. Haumwi. Mungu anampa zawadi ya watoto wa watu aliowalea wamewatupa pale. Na vitoto vyote alipokufa bibi. Yaani havilii. Vinajua tumefiwa mama yetu. Hamna, yani mama yetu huyu. Bwana saidie sana. Lakini tupate wapi mtu huyu ambaye asumbuliwi na mastress, akachukua yale mastress yote akaichomeka ndani ya Yesu, alafu akaanza kusema niko ndani ya Yesu naburudika. Ukaimba wimbo wa sifa wakati wa matatizo. Tumpate wapi huyu? Tumpate wapi? Nafikiri kuna mtu anaimarika hata kwenye ushuhuda huo. Bwana asifiwe sana.
Naondoka, namwacha huyo mwanaume. Unamwachia nani? Acha ujinga, hata ukikaa miaka mingapi utataka kuolewa, utakuwa kwenye dhambi. Acha. Tulia hapo, mwambie nakomaa hapa hapa mpaka kieleweke. Mpaka kieleweke, mpaka kieleweke, mpaka kieleweke, mpaka na mimi natangaza mpaka kieleweke. Mpaka kieleweke. Kimbia kimbia nini? Kauli ya kuachika isitoke kinywani mwako, unajitangazia mashetani. Hakuna eti mmetofautiana kauli na mke wako, unamwambia rudi kwenu, anaenda wapi? Ashakuwa hapa, anaenda wapi? Bwana asifiwe. Mwili mmoja, roho moja, yani hapo, yani ng'ang'ana tu, yani ikitokea shida mpo, ikipatikana chakula hicho mnakula, kikishindikana miayo, kesho mtakula, kesho mtakula, kesho mtakula. Naiona kesho njema, naiona kesho ya baraka za Mungu kwa watu waliovumilia. La mwisho ni hili, la mwisho ni hili. Mazoezi ya vita hayafanyikagi hadharani. Wanakuwa kwenye misitu wanajeshi. Kupe, kupe, kupe. Hapa tu ni mabomu ya machozi ndio nakuwa nasikia hapo tu. Field force. Bwana asifiwe. Umesikia mabomu ya moto yamepigwa lini hapa Tanzania? Wanajeshi wanafanyia wapi mazoezi? Wanafanyia wapi vikosi vya mizinga? Wana misitu maalum. Likipigwa ngubuu wala msitu. Sasa Idi Amin ajitangaza. Ndio utajua tuna majeshi, ndio utaona vifaa, utajua kumbe na hizo watu tunazo. Utaona kwenye pale maonyesho niliona mwanajeshi mmoja akasema huyu ni mtu, hayo ndio Terminator nilikuwa naona kwenye Commando John. Yaani mtu amevaa mikono, anatembea, utafikiri alishabadilika, sio mtu. Bwana asifiwe. Timu zinapotaka kucheza ile michuano mikali, tuko tunajiandaa sijui na nini, hawaonyeshi mara kwa mara mazoezi. Nasema tuko kambini. Kambini kuna siri, wanajipanga, wasile chakula, wasilale na wake zao, wasifanye nini ili watengeneze nguvu. Siku wakitokea uwanjani, kagoli ka kwanza, goli la pili. Hii nguvu wametoa wapi? Tekniki mpya. Adui alikuwa haijui. Bwana asifiwe. Changamoto ya watu, sisi tunaadimaya yale matokeo tunayoyaona. Ya jamani anaomba, oh jamani anahubiri, jamani la kanisa la pale. Yaani yule mchungaji ameanza kuhubiri pale juzi juzi, lakini wamepanua vile vibanzi, wamepanua na vile vibanzi wameviondoa, wamejenga la tofali. Yaani nakwambia pale. Yamkini pale hamna nguvu ya Mungu pale. Wewe, sisi tumehubiri hapa Bukoba miaka nenda rudi. Huyo kijana mdogo hivi. Bwana asifiwe. Kumbe ni nini? Ni matokeo. Bado Mungu anaweza akainua faraja. Katikati ya kukataliwa, bado Mungu anaweza akainulia watu kukuamini. Anaweza kukuinulia tumaini. Mwisho wa siku Yusufu anaitwa katika nyumba ya Potifa, katika nyumba ya Farao. Anawekwa juu ya nyumba yote ya Israeli, ya Misri. Yule alisema maneno ya kusukumwa na Roho Mtakatifu ambayo sio ya kawaida. Kijana mfungwa wa taifa la ugenini, sio taifa lako. Hii ni mambo ya ajabu. Ni mambo ya ajabu. Eti Mkongo anakuja hapa Tanzania alafu tunampa urais, yani anafanya kazi ya Kassim Majaliwa, alafu Mheshimiwa Samia anasema mimi sitakuwa na neno, yani mimi nipo kivuli kwa sababu nimepigiwa kura. Kwa neno lako mtu atainua mkono, kwa neno lako mtu atatembeza mguu. Kama mtu akifanya kinyume cha hayo, unajua ni nini? Kichwa kinaondoka. Mtu kutoka Kongo au mtu kutoka Rwanda au mtu kutoka huko. Mungu hazuiliki na mipaka yoyote katika kukuinua. Mungu hazuiliki na mipaka yoyote katika kukufanyia jambo jipya. Mungu anaweza kukufikisha popote wakati wowote, anaweza akakuweka popote katika hali yoyote. Mwamini Yesu, kaa na Yesu, kaa kwenye neno, soma neno, okoka, jitakase, jitenge na dhambi, kataa uovu, kataa marafiki wabaya Zao. Kataa marafiki wabaya wanaokunywa pombe, kataa marafiki wabaya wanaokesha kwenye mamipira, kataa marafiki wabaya, kataa marafiki wabaya. Kaa kwa marafiki ambao wanalitafuta neno. Utashangaa unaanza kukua kidogo kidogo, kidogo kidogo, kidogo kidogo. Wale waliokukataa watakuja kwa sababu umeleta suluhisho la njaa katika taifa. Watu watakuja, ukiwaona waliokukataa usilipe kisasi. Usilipe kisasi. Wakumbatie, wajali, waonyeshe upendo. Biblia inasema kwa kufanya hivyo ni kama unawapalia makaa ya moto. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Pende Yesu kwa moyo wako wote. Pende Yesu kwa moyo wako wote. Usikatae fursa yoyote, usikubali fursa yoyote ambayo sio halali, kama alivyokataa Yusufu. Alikataa fursa ambayo sio halali. Anamwambia yule mama, anasema mimi mume wako ameniweka juu ya vitu vyote isipokuwa amenizuia wewe. Nikifanya huu ubaya nitamkosa Mungu. Usifanye jambo lolote ambalo unaona litakukosanisha na Mungu. Bora ukose kila kitu, usimkose Mungu. Usimkose Mungu. Usimkose Mungu binti wangu. Usimkose Mungu kijana wangu. Usimkose Mungu je wanawake vijana. Wanaume vijana msimkose Mungu. Wamama watu wazima tusaidieni tumjue Mungu. Wababa watu wazima tusaidieni wababa vijana wamjue Mungu. Tuombe, njoo tuombe pamoja, njoo tuombe pamoja, njoo tufunge pamoja, njoo tukeshe pamoja, tusome neno pamoja. Neema ya Mungu ikikaa, ndipo anasema kwa sababu ya Roho Mtakatifu mnajengwa na kuungamanishwa na kushikamanishwa na kuwa maskani ya Mungu kwa njia ya Roho. Kisha wokovu mmoja, ubatizo mmoja, Roho mmoja, Mungu mmoja, mbingu moja, Kristo mmoja, naye ni Mwokozi wa wote. Kwa msaada wa neema ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu akae kwenye maisha yako. Inua mikono yako juu. Sema neno lolote mbele za Mungu. Hitaji msaada mbele za Mungu. Weka biti ya kuabudu, kila mmoja awe na maneno ya kusema mbele za Mungu. Mimi ninaomba neema juu yako. Naomba neema ya wokovu juu yako. Kila mmoja fungua kinywa, anza kuomba katika jina la Yesu. Kila mmoja tunapenda matokeo ya Yusufu, lakini ni baada ya gharama kubwa. Tunaona kuchukiwa na ndugu zake, tunaona kuhitajika katika mke wa Potifa, tunaona ushindi ndani ya gereza. Wengi huwa wanatazama mwishoni kwamba Yusufu alikuwa waziri mkuu, hawakujua pita alilolipita. Kuna mtu anapita kwenye pito hapa. Acha nimwandae kwa ajili ya utukufu wako, acha nimwandae kwa ajili ya ushindi, acha nimwandae kwa ajili ya neema, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mmoja fungua kinywa chako mbele za Bwana, mwambie Bwana, niko hapa, nahitaji neema yako, nahitaji msaada wako, nahitaji uongozi wako, nahitaji roho yako, nahitaji kibali chako, nahitaji mkono wako, nahitaji ushindi wako, nahitaji uponyaji wako, nahitaji macho ya kufahamu, nahitaji moyo wa kufahamu, nahitaji macho ya kuona, katika jina la Yesu. Fungua kinywa mbele za Bwana, kila mmoja omba. Omba kwa kupaza sauti mbele za Bwana. Omba kwa kuhitaji msaada wa Mungu. Omba kwa kuhitaji nguvu ya Mungu. Karama za Roho wa Mungu zinazotufanya tuwe kama Yesu katika nguvu. Tunda la Roho linalotufanya tuwe kama Yesu katika tabia. Tabia za Mkristo katika tunda la Roho zinazodhihirisha mabadiliko, zinazodhihirisha wokovu, badiliko la moyo, badiliko la moyo, badiliko lako, badiliko la wokovu, badiliko la kitabia, utu mwema, fadhili, roho ya kiasi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nalika neema, nalika uweza, nalika uweza, nalika neema juu ya kila mmoja, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nashuhudia moyoni kama kuna mtu anahitaji niweke mkono juu yake. Wakati wengine wakiendelea kuomba, Yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba roho ya neema Bwana, naomba roho ya neema Bwana. Biblia inasema tukikaribia kiti cha rehema tuweze kupata neema na rehema ya kutusaidia wakati wa uhitaji, ya kutusaidia wakati wa uhitaji. Naomba roho ya neema na naomba roho ya neema na rehema ya kuwasaidia watoto wako Bwana. Wamekikaribia kiti cha neema, wamekikaribisha ya mtu huyu aliyeinua mikono yake katika madhabahu kwa damu ya Yesu. Naomba neema ya uwezesho, naomba neema ya uwezesho kwa jina la Yesu. Tumpate wapi mtu kama huyu, mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Naita neema ya Roho wa Mungu juu ya maisha yako, neema ya Roho wa Mungu juu ya maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mliokuja madhabahuni, endelea kuomba juu yenu, omba neema ya Roho wa Mungu juu ya maisha yako. Omba neema ya Roho wa Mungu juu ya maisha yako, maana Roho yeye mwenyewe anajua kitu gani atafanya kwako. Roho wa Mungu, neema ya Roho wa Mungu, neema ya Roho wa Mungu kwenye maisha yako, neema ya Roho wa Mungu kwenye maisha yako, neema ya Roho wa Mungu kwenye maisha yako. Na kuombea neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema ya Roho wa Mungu, neema ya Roho wa Mungu yafunike maisha yako kwa jina la Yesu. Roho wa Kristo ayatetee maisha yako kwa jina la Yesu. Roho wa Kristo ayatetee maisha yako kwa jina la Yesu. Roho wa Kristo ayatetee maisha yako kwa jina la Yesu. Roho ya neema ya Kristo, tumpate wapi mama kama huyo? Tumpate wapi dada kama huyo? Tumpate wapi mama kama huyo? Tumpate wapi mwanao kama huyo? Kwa jina la Yesu, naomba roho ya neema. Endelea kuomba kila mmoja katika jina la Yesu. Roho ya neema ya kukusaidia wakati wa uhitaji, roho ya neema ya kukusaidia upate neema na rehema ya kukusaidia, upate neema na rehema ya kukusaidia katika jina la Yesu. Roho ya neema na rehema, naomba roho ya neema na rehema juu ya maisha yako. Roho ya neema na rehema katika jina la Yesu. Roho ya neema na rehema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya neema na rehema katika jina la Yesu. Ninaomba juu yako roho ya neema ya kukuwezesha, roho ya neema ya kukuwezesha katika jina la Yesu. Roho ya neema na rehema za kukusaidia na kukuwezesha, uwezeshwe katika jina la Yesu. Upokee uwezesho katika jina la Yesu. Roho ya uwezesho, roho ya uwezesho, roho ya uwezesho katika jina la Yesu. Roho ya uwezesho katika jina la Yesu aliye hai. Inua mikono yako juu.